Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Monalisa, mambo?
Poa mzima.
Safi, hongera sana bana, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Of course, umekuja kwenye uzinduzi wa movie ya Aunty leo ikiwa siku ya mama. Kwanza unamzungumziaje Aunty kiujumla na hichi kitu ambacho ameamua kukifanya?
Well, Aunty ni msanii mzuri, mpiganaji, anajitahidi sana na ndio maana hata mimi niko hapa kwa ajili ya kumsupport mdada mwenzangu ambaye amefanya kazi ya kuproduce, maana kuproduce jamani sio kazi ndogo. Kwa hiyo yeah, nimekuja kumsupport kama msanii mwenzangu, lakini pia leo ni siku special, siku ya mama. Well, kwa hiyo ni vizuri tukicelebrate filamu ya mama pamoja.
Okay. Ungetamani movie isambazwaje ili kila Mtanzania aweze kuipata na aweze kuona thamani ya mama kwa yule ambaye bado haamini au haelewi au anachukulia poa?
Nadhani angeipeleka tu kwenye TV mbalimbali so kila mtu apate kuona, kwa sababu kwenye DVDs kuna mwingine ana uwezo wa kununua, mwingine hana. Online kuna mtu mwingine ana uwezo wa kuwa na bando, mwingine hana. Kwa hiyo pengine ningemshauri tu angalie upande wa kupeleka kwenye TV ili hata mtu ambaye yuko mbali apate kuona.
Hichi imekuinspire wewe kuja kuleta movie yako, kuangalia labda kuna tukio gani linakuja mbele ulitengenezee movie na uizindue?
Of course, yeah. Yes, imeni-inspire na nimekuwa nikiproduce movies kadhaa, lakini lazima uangalie wapi pa kupenyeza mambo. Yeah, amelenga siku nzuri sana ya kufanya kutoa hii kazi yake. Kwa hiyo ya hongera kwake, na mimi nitamrudishia, nitamlipa.
Wewe ni mtu ambaye ulisafiri juzi ukaenda ukashinda na tuzo, ukarudi nayo ukawakilisha taifa vizuri. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante.
Na wakati uko kule kuna kitu gani ulikuwa ukisikia ukizungumza kuhusiana na masuala ya movie ya Tanzania au bongo movie kiujumla?
Kwa kule kuzungumzia mambo ya movie ya Tanzania? No, si sana kwa sababu kule tuzo zilikuwa ni tuzo za tofauti, sio tuzo za filamu tu na wala sio tuzo za mziki. Ni tuzo ambazo zilikuwa zinawa celebrate wa Afrika ambao wameachieve vitu vingi, wamefanya mambo mengi katika tasnia tofauti tofauti. Kwa hiyo mle ndani kulikuwa kuna watu wa guest, watu wa benki, watu wa mabloga, watu wa media. Kwa hiyo kuongelea filamu sio hakikuwa sana kuongelea filamu ya labda kama mimi kuongea na watu wengine, watu baki kuhusiana na filamu sawa, lakini kuongelea Tanzania, yes, waliongelea Tanzania kwa sababu kila saa nilikuwa nanyanyuka kwenda kuchukua tuzo. Kwa hiyo Tanzania usiku ule watu waliongea kwa namna nzuri.
Na wanaitambuaje yani? Kwa nini yani wanaitambua Tanzania kwa lipi?
Kwa mambo mazuri, kwa wasanii wazuri, kwa ukarimu, kwa vitu ambavyo tunavyo vya kitalii ambavyo tunajivunia. Yes.
Una mpango wote baada ya kurudi kutoka kule kwa hali ulioikuta, tengeneze movie au kitu chochote kitaenda kitatambulisha utalii wa hapa sasa, utalii au masuala mengine ambayo kidogo yamelala, lakini nchi yetu itakuwa kubwa kupitia hilo?
Yes, na kuna filamu ambayo tayari tulishaitoa inaitwa Daddy's Wedding, japo haijaingia bado kwenye DVDs lakini iko online, imeshinda tuzo kadhaa kwenye tamasha la filamu la Zanzibar na matamasha mengine duniani. Tumefanyia Saadan, kwa hiyo inaonyesha utalii wa ndani na vivutio vya ndani. Yes, kwa hiyo nikipata nafasi pia ya kufanya filamu nyingine, of course lazima nitajivunia cha kwangu, nitaonyesha kitu ambacho ninacho nyumbani.